Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa nusalli wa nusallim ala habibina al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ni kiumbe wa jamii, hawezi kuishi isipokuwa ndani ya jamii. Mwanadamu ni kiumbe aliyeumbiwa kufanya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika maumbile yake ni lazima akosee. Haya ni maumbile ya mwanadamu na ndiyo yanayomtofautisha na viumbe wengine. Adam alayhi salam na Hawa ndio wanadamu wa mwanzo walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama familia, lakini kama taifa, kama nchi. Na Adam na Hawa walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 100%. Walipewa amri moja na hiyo amri moja wakaiasi. Kwa hiyo walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa 100%. Lakini vile vile Iblis alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa 100%. Ibilisi alilaaniwa akatolewa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adam alayhi salam na Hawa wakasamehewa. Tofauti ilikuwa ni moja, kwamba Adam alayhi salam na Hawa walijua kwamba wamefanya makosa, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Ibilisi akatafuta uhalali wa makosa aliyoyafanya, akaanza kujitetea na kutaka lawama isimwangukie yeye, bali irudi kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba yeye kwa moto na akamuumba Adam kwa udongo, na kwa dhana yake kwamba yeye ni bora kuliko Adam. Alifanya makosa, akakaidi katika makosa yake, hakurudi kwa Mwenyezi Mungu, sababu waliona athari ya makosa katika maisha yao na waligundua kwamba hii ni amri tuliyopewa, lakini tumeivunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikaa kama familia, lakini walikaa kama taifa la kwanza la wanadamu walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaona solution sio kulaumiana kwamba wewe mke wangu ndio ulinionyesha, Ibilisi ndio ametusababishia, bali wakubali makosa kama wameyafanya makosa bila kulaumiana na bila kutupiana mpira, na kukiri makosa yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Adam na Hawa wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala, wakasema, Rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na kama hutatusamehe makosa yetu, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa wale waliokula hasara. Aya hii na haya ambayo Adam na Hawa waliyafanya inatufundisha sisi kama waumini fadhila ya kukiri makosa, kwa sababu sisi ni wanadamu. Kuwajibika kibinafsi, kila mmoja miongoni katika nafsi yake, lakini kuwajibika kama jamii, kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na kumbembeleza atusamehe makosa tuliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, aya hii tuliyoisoma ndio aya ambayo ilisomwa na Mheshimiwa Rais wetu wa nchi jana wakati akipokea ripoti ya vurugu zilizojitokeza baada ya uchaguzi. Katika ushahidi wa Qur'an alitoa ushahidi katika surati Al-A'raf, aya hii ambayo tumeisoma. Na kwa sababu ya tukio lile la jana na baada ya jana, sisi kama Waislamu, sisi kama walinganiaji, sisi kama makhatibu, ni lazima tuwafahamishe waumini wetu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka nini katika ile aya ambayo vile vile ilisomwa na Mheshimiwa Rais, na sisi tutaitekeleza vipi katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, aya ile Mheshimiwa Rais alisema ni kama cornerstone ya jamii yetu ya Kitanzania. Yaani ni jiwe la msingi lile ambalo litaimarisha maridhiano, maelewano, ponyo. Ni aya ile ambayo ameisoma, na alisoma aya nyingine katika kitabu cha Biblia. Kwa sababu hali hii ambayo imetokea inatuhitaji turudi kama ilivyotokea kwa Adam na Hawa. Walikaa wakatafakari. Inahitaji tafakuri, lakini inahitaji toba ya pamoja na inahitaji kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe njia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kwa kutuambia, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, narudini kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufanikiwa katika mambo yenu. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Kwa hiyo ni wito wa tauba, sio ya mtu mmoja tu, bali ni toba ya jamii nzima. Kama taifa tunahitaji kukiri makosa, tunahitaji kutubu katika yale ambayo tulikosea. Kama taifa tunahitaji kujiponya sisi wenyewe binafsi, lakini kunahitajika kuliponya taifa letu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, fa'fu, basi msamehe, wasfahu, anzeni ukurasa mpya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi nyinyi vile vile Mwenyezi Mungu awasamehe kutokana na makosa yenu? Fa'fu, sameheaneni. Wasfahu, asafha inatokana na safha, ukurasa. Wasfahu, fungueni ukurasa mpya. Je, nyinyi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taban tunapenda. Ndugu zangu Waislamu, kiongozi wetu, kiigizo wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, alikuta kuna vita visivyoisha karne na karne kati ya makabila mawili ya Kiarabu, Al-Aus wal Khazraj. Haya makabila mawili yamepigana vita na watoto wanarithi vita. Alivyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, akagundua makabila haya mawili yanachonganishwa na wafanyabiashara wa Kiyahudi. Wayahudi walikuwa wanafanya biashara ya kuuza silaha za mapanga na mikuki. Silaha zao haziwezi kununuliwa bila vita. Kwa hiyo vita vikitulia, wanakwenda kuwachonganisha wa Aus kwamba wa Khazraj wamewatukana. Vita vinaanza, jamaa wanafanya biashara. Na wakifanya biashara, pesa wanazozipata wananunua mitende ya wa Aus na Khazraj, kwa sababu kishatoka katika vita wanakuwa maskini, watu wao wamekamatwa kama watumwa, wanataka wawakomboe kwa pesa, hawana hela, wanakwenda kwa Wayahudi, wanakopa kwa riba, wanapewa pesa. Mwisho wa siku mashamba ya mitende yanataifishwa, visima vya maji vinataifishwa. Katika mji wa Madina waliokuwa wakimiliki uchumi walikuwa ni Mayahudi. Mitende yote ilikuwa chini yao, visima vya maji vyote, maji matamu vilikuwa chini ya Wayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta hali ile katika mji wa Madina, akatengeneza tume, sasa hivi tunaita tume, lakini kamati ya watu wanaotoka katika jamii ya Aus, katika jamii ya Khazraj, katika baadhi ya jamii ya Wayahudi, katika Wakristo waliokuwepo katika mji wa Madina. Wakatengeneza kitu kinachoitwa Mithaq al-Madina, Madina Charter au katiba ya kuongoza mji wa Madina. Ndani mule ikafafanuliwa haki za kila mtu, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Wayahudi na taratibu za mawasiliano. Na yeye kama kiongozi mkuu wa mji wa Madina akaweka utaratibu huo. Vita vile vikamalizika, na sio vilimalizika tu, vilimalizika kwa kusameheana na kufungua ukurasa mpya, na Mayahudi kupewa onyo la kutoingiza fitna na uchonganishi baina ya makabila haya mawili. Kwa hiyo ndugu zangu, taifa la Madina lilizaliwa kutokana na watu kukaa na kuzungumza na kuangalia wataondosha vipi visasi ambavyo vilikuwa vikiendelea siku hadi siku. Kwa hiyo taifa likapona, watu wakasameheana, chuki zikaondoka, ukafunguliwa ukurasa mpya, na mji wa Madina ukawa ndio makao makuu ya kwanza ya dola ya Kiislamu, na hatimaye leo tunao Uislamu hapa ni kutokana na juhudi hizo ambazo zilifanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, inna Allaha yuqimu ad-dawlata al-adila, hakika Mwenyezi Mungu atasimamisha na atasaidia dola yenye uadilifu ndani yake, wa in kanat kafira, hata kama dola hiyo haimtambui Mwenyezi Mungu, lakini kama kuna uadilifu Allah ataijalia isimame. Wala yuqimu dawlata dhalima, na hatosimamisha nchi yenye dhulma ndani yake, wa in kanat muslima, hata kama dola hiyo ni dola ya Kiislamu. Haya ni maneno mazito ya Imam Ibn Taymiyyah. Ndugu zangu Waislamu, tunahitaji pia njia ya kujenga mustakbal wa taifa letu. Tupate somo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akijenga daula ya Madina. Katika mkataba unaojulikana kama mkataba wa Hudaibia, maarufu kwa kila Muislamu, inaitwa sulhu ya Hudaibia. Ni sulhu ya kuwapatanisha makundi ambayo yanahasimiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya sulhu ya Hudaibia. Mkataba ulikuwa ni mzito, una masharti mazito sana ndani yake, mpaka baadhi ya masahaba waliona unyonge katika ule mkataba, kana kwamba walitaka kufanya mgomo ule mkataba usifanyike, kwa sababu ulikuwa katika zile bunud zake, article zake, kuna mambo ambayo hawakukubaliana nayo kabisa. Waliona kama ni mambo ambayo ndani yake kuna dhulma, waliona ndani yake katika mkataba ule hakuna haki. Mfano wa kipengele kimoja tu katika mkataba ule unasema, Muislamu yoyote aliyosilimu akatoroka kutoka Maka akawafuata ndugu zake Waislamu Madina, Waislamu wa Madina wasimpokee, wamkamate, wamfunge kamba, wamrudishe Maka. Lakini Muislamu yoyote atakayetoroka kutoka Madina kwenda Maka, ameacha dini ya Uislamu, wasimzuie, arudi Maka kwao. Masahaba akasema haiwezekani, hamna haki hapa. Kwa nini iwe hivi? Iwe sawa kwa sawa basi. Na wakati yanatokea haya, tayari kuna watu wanafungwa kamba, Waislamu wanarudishwa Maka kwenda kuteswa. Likawa jambo zito, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na sign katika huu mkataba. Na hata aliposign akaandika tauqi Muhammad Rasulillah, na huku ikaandikwa Abu Sufyan zaimu wa Quraish. Makuraish akasema hebu futa hii Rasulillah, futa. Ali akakataa bwana, sababu Ali ndiye alikuwa mwandishi, sababu siwezi kufuta. Huyu ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ingekuwa mtume tungepigana naye vita sisi? Hamfuti, hakuna makubaliano. Mtume akachukua mwenyewe akafuta mwenyewe Rasulillah pale. Kufikia nini? Kufikia maridhiano ambaye ataleta amani. Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba ambao ulikuwa ni mzito kwa Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliukubali kwa sababu ya kuleta ule umoja na amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua kusaini kwa sababu aliona amani badala ya mzozo. Tukae katika amani badala ya kuendelea na mizozo. Aliona busara imeshinda hisia za watu, na aliona mustakbal badala ya ushindi wa haraka. Nasema quick gain, yani kupata ushindi wa haraka.
Yeye aliona ushindi wa mustakbal wa baadaye sana. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'an na aya ya kuonyesha kwamba ule ulikuwa ni ushindi. Mwenyezi Mungu anasema inna fatahna laka fathan mubina, hakika tumekupa ushindi, ushindi uliokuwa wazi, baada ya kusaini tu mkataba kwamba ule ulikuwa ni ushindi. Na Ibn al-Qayyim anasema Hudaybiyah ilikuwa ni ushindi mkubwa kwa sababu ilileta amani, na ndani ya amani watu waliingia makundi kwa makundi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na tukio hili, suluhu sio udhaifu bali ni nguvu ya akili. Sulhu. Sisi kama nchi tunapita, kama wananchi tunapita, lakini nchi inabaki. Wangapi walikuwepo hawapo, lakini nchi ipo. Hivi ni vitu vya msingi vya kuviangalia. Kujishusha ili kufikia common ground, makubaliano ya msingi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni unyenyekevu wala sio ujinga katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, misingi ya kujenga jamii, ya kujenga taifa, ya kwanza kabisa ni umoja wa kitaifa, usawa baina ya raia na wananchi. Ya pili ni uzalendo na kulinda amani ya jamii na sehemu unayoishi. Ya tatu ni kuzuia fitna na mambo yote yanayopelekea taharuki katika jamii na kuondokana kwa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfitnatu naima, siku zote fitna huwa imelala, haina tabu na mtu. Sawa eh? Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani yule atakayekwenda kuamsha fitna kwa maneno ya uchochezi akaamsha fitna, Mwenyezi Mungu amlaani. Kwa hiyo tuiache fitna ilale, maneno yasiyo ni sababu ya kuamsha fitna iliyolala ambayo baadaye kusema kweli itakuwa haina maslahi na mtu yote miongoni mwetu. Tujiepushe na maneno ya chuki na maneno yote yenye kuvunja kuvuruga amani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la khaira fi kathiri min najwahum, katika mazungumzo wanayozungumza hakuna khairi katika hayo mazungumzo, illa man amara bisadaqa, isipokuwa mtu atakapozungumza akaamrisha sadaka, au maarufin, au akaamrisha jambo jema, au islahin baina nas, au akaamrisha kuleta sulhu baina ya watu. Haya ndio maneno mema. Maneno mengine yote yasiyokuwa haya matatu yamehesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hayana faida ya aina yote. Kwa sisi kama Waislamu tuzungumze, lakini tuzungumze katika mipaka hii mitatu: sadaka, kuamrisha mema, au kuunganisha jamii yetu ya Kiislamu. Iwe ni maneno ya mdomoni, iwe ni katika social media, iwe ni tujaribu kama Muislamu, hakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya kujenga na sio sehemu ya kubomoa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma dhahar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.